Tuimarishe uchunguzi na upelelezi. Kila tukio la ukatili lishughulikiwe kwa haraka na umakini mkubwa. Tuhakikishe ushahidi unakusanywa kwa njia sahihi ili kuimarisha kesi mahakamani na watuhumiwa matukio haya wakamatwe na kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria kwa wakati. Tushirikiane na wananchi na wadau mbalimbali katika kutoa elimu kwa jamii nzima namna ya kuzuia na umuhimu wa kuripoti matukio haya bila woga na kuyaripoti kwa wakati. Na sisi tulio chini yake hatutasita kuchukua hatua kali kabisa kwa mtendaji yoyote ambaye atahusika kwa namna yoyote ile, aidha kwa uzembe au kwa makusudi, na kupelekea mhanga ambaye ni mtoto au ni mwanamama au hata mwanababa. Baba nao huwa ni wahanga vile vile wa matukio kama haya. Si unajua kwamba jinsia sio mwanamke peke yake. Yeah.
Lengo ni kupata nafasi ya kuwa na hadhara nyingi sana as much as we can za kuweza polisi katika wanaofanya kazi kwenye dawati kukutana pamoja na kuweza kuweka mikakati ya pamoja. Maisha tunakubali yanabadilika, mazingira yanabadilika ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, na wakati huo inabidi tuendane na wakati. Na kwa maana hiyo pia tutapenda sana tuzungumzie aina za ukatili ambazo zinajitokeza na ambazo zinakuja siku hadi siku. Tumekuwa tunasisitiza ukatili wa aina mbalimbali ambao tunaona ni wa kawaida sasa hivi, lakini kuna ukatili mwingine utakaotokea.
Ukatili wa jinsia na unyanyasaji wa watoto ni tatizo kubwa ndani ya jamii zetu, ambapo yapo mambo mengi ambayo watoto hata watu wazima wanafanyiwa au kufanya ambao ni ya udhalilishaji kwa watendewa, watenda na jamii nzima kwa ujumla. Waathirika wengi wa matukio ya ukatili wa kijinsia ni watoto na wanawake. Hivyo kila mmoja anapaswa kuyajua matendo haya ya ukatili na kuweza kuchukua hatua stahiki na kwa wakati ili kuzuia ukatili huo usitokee au kupunguza madhara yanayoweza kutokea.